Naam, mtazamaji wa Super TV, ni baada ya dakika 90 za mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans dhidi ya Mbeya City. Mchezo umemalizika kwa Yanga goli 3, lakini Mbeya pia goli 3. Kama Mbeya City walioga hivi kwenye beseni la mtoto mdogo, baadaye wakatoka wenyewe wakaanza kugalagala. Bernard Morrison dakika kidogo zimeongezwa dakika 5 kaifunga kazi. Umeutazamaje mchezo kwa dakika zote 90?
Mpira nimeutazama. Kwanza samahani kidogo. Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuwa na safari ndefu sana ya mwendo wa kombe la shirikisho. Malengo ambayo tulikuwa tumepanga tuchukue kombe, bahati mbaya mechi yetu ya nyumbani tuliruhusu magoli mengi. Tumeenda kujitahidi kule tumepata goli moja. Ushindi, najua mnaposhindana watu wawili lazima mmoja wapo akubali kushindwa, kwa sababu wenzetu kanuni mwabeba, lakini ukiangalia tumepata pointi 3, magoli 2-2. Sasa tuje katika mchezo wa leo. Mchezo wa leo nilivyotazama mimi, kwa kweli naona Mbeya City walichukulia kujiamini sana kwa kikosi kilichopangwa na Yanga Afrika. Na tukiwaangalia wenzetu Mbeya City wanapambana ili wasishuke daraja. Unaona, lakini wakajisahau kwamba mpira wa miguu yani ni mpira wa makosa. Unapofanya kosa moja mwenzio anakuadhibu. Unaona? Kwa hiyo wale walicheza wakiamini kwamba tayari wameshinda ule mchezo. Lakini kwa mimi kama mimi mshabiki wa Yanga ambaye ni wa siku nyingi na mpaka sasa hivi ninavyokiangalia kikosi cha Nabi, usijiamini umeshinda yani mpaka dakika 90 ziishe ndo ujiamini kwamba umeshinda. Unaona? Kilichowafanya leo Mbeya City waliona kwamba wameshamaliza mchezo. Unaona? Kumbe mchezo ulikuwa bado haujaisha. Zilipoongezwa dakika kutokana na makosa waliofanya, nasi tumewaadhibu ndani ya dakika za mwisho.
Bana, unaionaje pia mechi ya kwenda hapo hapo Mbeya dhidi ya Tanzania Prison? Vipi na wenyewe utawaachia watu wasishuke daraja ama utamalizia malizia kazi ukamilishe ratiba uende zako kwenye fainali bwana?
Hapana, hatuwezi tukawaachia. Hatuwezi tukawaachia hivi hivi. Tutapambana. Tutapambana na hakika tutapata matokeo.
Neno lako moja kwa mashabiki wa Young Africans.
Neno langu moja kwa mashabiki wa Yanga Afrika, kwa Tanzania nzima na mashabiki wa tawi letu la Baruti 770. Unaona? Tuendelee kuisapoti timu yetu kwa sababu safari bado. Hapa tulipofikia fainali ya shirikisho, tufanye vizuri, tufike mpaka kwenye fainali ya klabu bingwa. Tushikamane wanachama, wapenzi na mashabiki. Mwishoni namalizia kwamba Yanga mbele, nyuma mwiko.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Haya bwana, Yanga mbele nyuma mwiko ndio maneno ambayo ameyazungumza hapo. Umewasikia wote ni mashabiki wa Young Africans. Ni baada ya dakika 90 za mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans dhidi ya Mbeya City ambao mchezo umeisha full time 3-3. Super TV tumekusogezea Yanga yako. Bado tunaenda kuzungumza na mashabiki wengi, utawasikia hapo siku za mbeleni. Super TV tumekusogezea Yanga yako.